Kwa majina naitwa James James Ntimea. Naenda kusoma Ezekieli 18 mstari wa 20, nao anasema roho tendayo dhambi ndiye itakao kufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwana wake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Yeremia 33 mstari wa 2 hadi wa 3, nao nasema Bwana itendee jambo hili, Bwana aliumbele ithibitishe, Bwana ndio jina lake. Asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua na mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Darlene James Ntimea. Naenda kusoma Mathayo 7 mstari wa 7, nao nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Zaburi 105 mstari wa 4 nao nasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote.
Mathayo 4:16 nao nasema watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na wale waliokaa katika nchi uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza mpaka wa pili nao unasema mpingeni shetani na atawakimbia. Yakobo 4 mstari wa 7 nasema basi mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Sauti.
Mstari namba 6 nao nasema mlee mtoto katika njia ampasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Mathayo 7:7 nayo inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Zaburi 127 mstari wa 1 na unasema Bwana asipojenga nyumba, wao wajengao hufanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye alindaye ukesha bure.
Isaya 43 mstari wa 26 nao nasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Mathayo 5:17 naye nasema msizani ya kuwa na alikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 nao unasema kila andiko yenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15 na unasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Mathayo 2 mstari wa Na unasema sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Yeremia 51 mstari wa 20 unasema, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, na kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, na unasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku amesema na sisi kwa mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena aliufanya ulimwengu. Mithali 1:10 nao nasema, mwanangu, mwenye dhambi akusaisi, wewe sikubali. Mathayo 7 mstari wa 8 nao nasema, kwa maana kila ombaye hupokea, na tafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Waefeso 5 mstari wa 3 nao nasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Mathayo 1:23 nao nasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Zaburi 37 mstari wa 5 nao nasema, mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Wafilipi 2 mstari wa 8 nao nasema, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili nao nasema, usihukumu usije ukahukumiwa, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumiwa ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Mwanzo 3 mstari wa 15 nao nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako utamponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 nao nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
Isaya 44 mstari wa 21 hadi 22 nao nasema, kumbuka haya, e Yakobo, nawe Israeli, maana wewe mtumishi wangu, nimekuumba mtumishi wangu, e Israeli, hutasahauliwa na mimi. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu. Unirudie, maana nimekukomboa.
Mathayo 3 mstari wa 3 nao nasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Ezekieli 18 mstari wa 21 hadi 22 na unasema, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbuka hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi.
Esta 4 mstari wa 4 naye inasema, basi wajakazi wake Esta na msimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, lakini yeye asikubali.
Ngoja, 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 ngoja. Kanisa tusimame tuwapigie makofi. Piga makofi kwa wote sasa. Aha. Asante. Hongera. Haya, asante. Kaeni kanisa.